Ati ni nini hizi nasikia? You are having an affair with my husband.
Kai, pole madam.
Pole ya nini? Surely, like seriously?
Kai, si mimi, ni yeye alianza hiyo story.
Okay, sikatai akaanzia. We na wewe ukakubali na mkaendelea behind my back.
Hapana, sasa si ni yeye aliniambia tu hakuna mwenye atajua hiyo story.
Akakwambia aje surely? Na we ni mtu mzima, ni alikumekia decision.
Ni yeye aliniforce.
Akakuforce like
Yeah.
alikuforce
Alikuwa anakuja usiku kwangu.
na we ukakubali.
Sasa nitafanya nini?
Okay, fanya hivi, napiga simu mtoi achukuliwe, natuma sistangu achukue mtoto.
Eh. Kai, si pole. Nimesema pole.
No, by the time nafika kwa hiyo nyumba nisikukute.
Sasa unataka niende wapi na niko na mimba yake?
I don't mimba
Eh, umesikia nimesema aje?
ati
Eh.
ni hivyo kunaenda
Hapana. Wacha fujo tafadhali.
kujo nini?
Wacha twende tukaongee wote watatu.
Mimba. Mnaenda kuongea na nani?
Wacha twende tukaongee tusikizane.
Mnaenda kuongea na nani?
Maybe mnaweza mkaniambia majina yenyu kwanza.
Mi naitwa Peter.
Peter. Ah, na wewe?
Mi naitwa Shiro.
Shiro. Haya, mko sawa?
Kabisa.
Tuko poa.
Okay, mimi nakuanga na YouTube channel inaitwa Wanjiku Wainaina. Sijui kama umeisikia?
Nimeisikia pangu.
Umeisikia?
Nimeisikia.
Okay. Wewe umeisikia?
Kwa umbali. Kwa umbali.
Mnajua content yenye huwa tuna shoot? Ama umeisikia tu but haujui?
Kuisikia lakini wacha tuseme sijuangi na kuanga what's all about.
Okay. Well, mko na masimu zenyu of course, simu ni kitu very basic watu wanabeba, si ndio? Juu naweza nikataka munisaidie by subscribing to my channel. Yes.
Haina shinda. Umesema Wanjiku Wainaina?
Yes, Wanjiku Wainaina kwa YouTube.
Sawa. Dakika tu moja nikuangalie.
Naweza nikakumike?
Sawa, haina shida.
Na nyinyi wazuri mmekubali kusimama. Umepata? Naona wewe huja subscribe. Subscribe tuonyeshe amesubscribe. Hebu tuone yako.
Bado bado.
Bado hujapata? Okay, pata tu subscribe, nitashukuru sana. Tuko sawa? Yes, thank you so much sir.
Welcome.
Sasa hizo utapitia tu uone mambo yenye huwa tunafanya. Ni mambo tu mingi, tunaongeleleanga familia, tunatafutanga watu wa familia kama nyinyi, sijui nyinyi ni familia?
Si ni familia.
Okay. Ni sawa, tunaweza tukaputa our phones away kidogo so that we have a conversation. Tuweke tu simu kando please.
Yangu haina bundles sahi.
Oh, hauna bundles? Okay, sawa.
Subscribe. Yeah.
Utasubscribe na watch.
Eh.
Okay. So, nyinyi ni familia aje, sister, brother, bwana, bibi ama?
Tuko na mtoto na tunaharakisha kidogo. Sisi ni wife and husband.
Sisi ni couple, we are married.
Yeah.
Oh, you are married.
Yeah.
Yes.
Ah, ndo mnaharakisha juu you have a kid.
Yeah.
Yeah.
Ah, mtoto ako na miaka ngapi?
6 months.
For 6 months.
Oh, so nyinyi ni new parents in town.
Yeah. Yeah.
Upcoming star.
Upcoming parents.
Yeah.
Okay.
Okay. Mmekaa pamoja kwa muda mgani?
3 years.
3 years.
Yes.
Wow. How old are you? You are very young.
I'm 30.
30. So huyu ni mtoto wenyu wa kwanza ama mko na wengine wakubwa kumliko?
It's our first born.
Aha. Ah, na uko na miaka ngapi?
32. Mtoto ni huyo mmoja, but wengine on the way.
Wengine wako on the way.
Yes.
Nyinyi ni wale wenye mshajipanga, mnajua masiku na time wenye
Approaching.
Yeah.
mnaleta watoto into the world.
Yeah.
Yes.
Na couple goals.
Oh, nyinyi ni wa couple goals. Unajua nimewaonea huko mbali, ni kama mlikuwa mnashikana mkono or something.
Sitakangi kumwachilia sana due to security purpose. Unajua hapa ni Nairobi.
Mtu anaweza akanyakuliwa.
Exactly. Kabisa.
Kwani unaogopa atanyakuliwa?
Unajua ni huyu akienda kukubalika ni ngumu. Unaona sura ni ile ya nini?
You know, hiyo sasa hiyo sura.
Sura haitakubalika na watu wengine huko, so you have to stick here.
Yeah. Mi lazima nikae nikiwa rada. Why baby daddy?
Utakangi stori za mababy daddy? Kwa sababu ya nini?
Siwezi taka kumwachilia juu kulea peke yangu jo. No.
So wewe uko hapo kwa sababu you don't want to raise your kid alone.
No, it's on, you see, all about the kid. We are in love.
Okay.
Yeah.
So mlipatana, ulimpata wapi ukamkatia mkakuwa pamoja?
Ni kimungu mungu tu. Kimungu kimungu mungu tu.
Kwa nini unacheka?
Ni mwenye anatumia hiyo jina kimungu mungu.
Umesema unaitwa Shiro.
Eh, Shiro.
So umesema mumeoana ni ile ya kanisa ama ni ile come we stay, which one is it?
Ile ya come we stay. Yeah.
Hamtaki ku officiate mambo?
Tuko kwa ile process sasa.
Pole pole tu. Step by step.
Tunataka tukifika pale tutumie sasa hiyo ya harusi. But for now tumeanzia hiyo ya come we stay.
Wazazi wanajua mko pamoja?
Yes, wanajua.
Tunampigianga simu hivi, bado hatujafika pale. Lakini wanajua tuko pamoja. Nishampeleka nyumbani, hasa nipeleka kwao, mambo ni rahisi.
So wewe, like, how did you even know she's the woman for you? Na ukaamua kusettle na yeye, kwa sababu ni kama kuna confusion huku nje. Watu wako tu na mababy mamas, they don't want to settle. Wewe ulijuaje she's the one?
She has what I need.
Which is?
Okay, kitu ya kwanza ni very disciplined. Hata sasa ukiangalia venye anaongea ni kama unamuona kama ako na shy hivi, sio shy. Sometimes anaogopa kuropoka ropoka maneno yenye hai. Yaani mtu hawezi kuaimbisha.
Okay.
Ni mtu hard working. Yaani mtu nafurahia nikiwa na yeye.
So wewe, what do you mean aweza akakuaibisha? Unaogopa kuaibishwa huku nje?
Anasema kama saa hii, si saa hii tumemeet.
Yes.
Unajua kuna mtu anaweza ongea kitu usikie ameenda out of the topic.
Oh, so yeye anajielewa, she's like a proper woman mwenye ako na discipline yake na mambo yake going on for her. Na wewe, what do you like about him?
I like venye anakuanga, he's very responsible in fact.
Okay.
Anakuanga tu responsible. He's humble.
Na ana provide for the family.
Ana provide, yeah.
Okay. Do you both work ama ni yeye ndiye ana work?
Ni yeye tu ana work. As for now, mi niko kwa nyumba because of the kid.
So ni wewe unalea mtoto, unalea mtoto peke yako ama uko na usaidizi from your family ama you have someone who stays over to help you with the kid, kwa sababu umesema ako 6 months right now?
Tafadhali.
Oh, niko na house help.
Okay. Na maisha imekuwa aje tangu upate mtoto? Unajua, like, now this is a new journey, you are a new mom. How has it been for you?
It has been so good. Yeah.
You're enjoying the journey, eh?
Yeah.
Mna enjoy the journey together.
Yeah.
Yeah.
Do you wake up when the kid anapiga kelele usiku ama yeye ndiye anafanya hiyo kazi yote na house help?
Mara mingi, hata mara mingi humsaidia mpaka kupika.
Wewe?
Yes.
Wow. He helps you even cooking?
Yeah. Na most of the time usiku anashika mtoto nalala.
So wewe sometimes unalala tu, yako huko yeye ndiye anashughulika na everything to do with the kid wakiwa na
Yeah. Namwambia nimeshinda na mtoto usiku, ni turn yake. Tunasaidiana hivyo.
Was it like something, an agreement you had before mpate mtoto ama ni
No, it's equal agreement. Yeah.
Ni kitu tu yenye
Ni baraka yani.
Ilikuja tu.
We ni kama ulikuwa unataka kupata mtoto.
Simple, ni baraka, eh. Me, I was ready for the marriage. So hata ikikuja nilikuwa tu nimejipanga. So I'm okay. Na vyenye huko saa hii na huyo mtoto. Na yeye tutapata wengine.
Okay. So nataka uadvise men out there kwa sababu unajua saizi kwa hii dunia a lot is happening na tunajua the family is the basic unit. A man needs to love his woman, a man needs to love his family ndo to grow the generations in a good way, si ndio? I want you to advise men huko nje, waambie what they need to do kukuwa na familia proper.
Okay, hiyo kitu naweza waambia, unajua vijana wengi huko nje wanaogopa nini? Wanaogopanga, they fear responsibilities.
Okay.
Kitu cha kwanza. Kitu ya pili, wanajichukuanga tu akiwa young. Mtu hataki kuoa, hataki, yani anaona tu yeye ni mdogo. Mimi venye naweza waambia, waoe mapema, walee mapema, wakiwa mtu akiwa angali akiwa mdogo, Akiwa na nguvu.
Na akiwa na nguvu.
Sasa ili hiyo miaka ya uzee ikikuja, mtu hata atakuwa able kusaidia hao watoto watamsaidia venye atawasaidia akiwa na nguvu, kuliko awe akiwa mzee, bado akiwa mzee awe hajamaliza nini kuwasomesha nini, kuwapea zile basic needs. So mi naweza tu advise wawe mapema, we move together.
No, okay, that's very nice. Una feel aje yeye kusema kitu kama hiyo na uko hapa?
I'm feeling so proud.
Do you feel lucky to have him?
Yeah, I'm so lucky. In fact, I'm very, very lucky. Yeah.
Praise the Lord.
Na wewe
Amen.
Unataka kumkiss mbele yetu.
Okay.
Okay, so of course that's good advice umewaambia hivyo. And of course tunajua kuna watu wengine wenye wako na familia mzuri but wanataka kuharibu familia zao, si ndio?
Yeah.
Na tumeona kuna videos pale online, na kama what I usually do pia when we talk to couples, tunajaribu kujua ni mambo gani ambayo wana face kwa ndoa, the challenges and everything, tujue kama watu wako faithful to each other. So hebu tuanze hapo. Wewe na mume wako mmekuwa na challenges za oh, huyu ametoka nje ya ndoa, oh, huyu ako na watu wengine huko nje. Have you had such kind of issues in your 3 years of marriage?
No. Haijai kuwa issue kama hiyo.
Wewe ushaikuwa na issue na yeye?
Ah, mi siwezi kuwa na doubt na yeye. Nampenda 100%. Nilimuoa nikijua hananga shida yote, hana hizo behavior za kando kando. Yeye akisema hivi straight inakuanga hivyo, hananga njia za kando.
Okay.
Hiyo ni sababu moja iliniruhusu nimpende na ndio the main. Yes.
So hata saizi nikaweza wauliza nyinyi wawili, do you think she's faithful to you and loyal?
100%. Yes.
Na wewe, do you think he's loyal and faithful to you?
Yeah, mi namtrust kabisa yangu yote.
Okay. Mnaweza mkataka to find out the truth together.
It's okay. As for me, I'm okay.
Na wewe?
Me too.
Okay. There is only one way to find out kuhusu hiyo mambo, na naweza nikawaomba venye tu mlinisaidia kusubscribe, tunaweza tukatoa simu zetu tena. Tutoe simu. Huwa mnapitia simu ya each other?
Yeah.
Na haujaipata anything?
Ah, sijaipata anything.
Okay.
In fact, hata hazinanga password. Yeah.
Okay. Yako haina password?
Haina. Iko sawa.
By the way, hakuna huku password. Hata yako hebu. Hey, hebu waonyeshe hawa wako very very open with each other.
Yeah.
Sawa, acha tu tuanze hapa. Nataka kujua watu ambao unaongeanga nao ni kina nani sana sana?
Sana sana ni yeye.
Oh, yeah.
Yeye ndiye ako the first priority.
Yeye ndio umemsave hapa, umemsave hapa love ni yeye. Hii ni namba yako? Umeseviwa love?
Eh, hiyo ni namba yangu.
So huwa mnaongea sana. Ukiwa kazi unampigia tu. Unajua penye yako.
Kabisa. Namjulia hali, namwambia chenye nataka kukula.
Okay, naona hapa most of the numbers haujazisave. Hizo ni za kazi ama?
Ni my clients. Yes.
Okay. Kuna mtu hapa ambaye anaitwa Joseph. Kuko na dad. You talk to your dad a lot?
Yeah. My parents wako karibu sana na mimi. Unajua ni wewe tunapanga nao kwenda kutembea.
Mnapanga kwenda Rorashio
Very soon.
hii mwaka?
Okay, atakaa si hii mwaka, early next year.
Okay. Aya, kuna mtu hapa ambaye anaitwa Sara. Sara ni nani? Ndio hii hapa Sara.
Ah,
Unajua Sara?
Sara, maybe atuambie.
Anapigiwa simu. Sarah ni nani? Ni colleague ama tu ni rafiki ama ni relative?
Our house girl.
Eh?
Our house girl.
Your house girl anaitwa Sarah? Your house girl anaitwa Sarah?
No.
Anaitwa?
Our house girl anaitwa Nimo.
Nimo. Na kwa nini wewe unasema ni your house girl?
Najui jina hiyo ingine ya kizungu.
Kwani nani huwa ana nini analipa nini anamlipia anamlipa?
Ni yeye na ni yale mhaya.
Okay.
As for me namjua Nimo. Juu nililetewa tu msichana. Kasema it's okay. Maybe anamrefer hivyo. Hata sijui nimejua leo.
Mumekaa naye kwa muda mgani sasa?
Our house help since I was pregnant. Yeah.
Oh, so yeye ndiye amekuwa akikusaidia.
Yeah.
Oh, so it's not even like weird juu nimeona hapa wamepigiwa, maybe tu ni mambo ya nini ya nyumbani.
Ni shughuli tu za nyumba. Kidogo kidogo.
Iko wapi messages zako? Okay. Sawa, naona hapa kuna M-Pesa, kuko na Airtel. Kuko na please call me from a number yenye hauja save. KCB. Nothing much. Uko na WhatsApp, si ndio? Naona hapo uko na GB WhatsApp. Uko na WhatsApp mbili ama ni moja?
Niko na mbili.
Unatumianga gani? Tupeleke kwenye wewe unatumia sana. Okay. So, hapa hivi kuko na WhatsApp. Naona kuna magroups kadhaa ambazo uko kwa magroups. Ni nani amekufa? Naona hapa hivi RIP Waititu.
Ni baba ya rafiki yangu.
Baba ya rafiki yako?
Yes.
So mnapanga funeral?
Yeah, hiyo ni contribution. Tumshikilie kidogo. Tumpeleke.
Okay, I'm sorry about that. Haya. Hakuna much here but nikiingia kwa hiyo WhatsApp ingine, kuna WhatsApp mbili, si ndio? Hiyo ni WhatsApp ya kawaida, kuko na WhatsApp GB hapa. Nikiingia kwa WhatsApp GB naona kuna conversations hapa na Mike. Mike ni nani?
Rafiki yangu huyo.
Haya, kuna conversations hapa na mtu ambaye anaitwa Sarah. Sarah ni nani? Sarah ni wewe mwenye umesema ni your house help.
Ni house help.
Nataka uconfirm kama hiyo ni namba yake na profile. Ni yeye?
Eh, ni yeye.
So huwa mna chat kwa WhatsApp?
Labda wakati nataka kumwambia kumwelezea kitu tu kidogo hivi naweza mwambia tutachelewa kidogo. Hapa kule.
Okay. Unaona nini hapa? Hiyo ni emoji ya nini?
Hiyo ni love emoji.
Haya, kuna ma love emojis hapo. Kwa nini unamtumia love emojis? No, actually ni yeye amekutumia. Kwa nini anakutumia love emojis?
Hakuna love emoji.
Hiyo si iko hapo nimeiona.
Si ati kuna kitu kama mapenzi kwa nini? So usiruke kufikiria vibaya.
Ah, ah, siruki lakini tunauliza tu. Unajua tujui tunauliza.
Hapo.
So hapa kuna conversations. I want you to listen to this uniambie kama huwa wanaongea hivyo na kama ni normal.
Yeah.
Haya. Your husband ametext Sarah, anamwambia hi babe. Sarah ana reply anasema hi to dear. Na ni dear ya DIA. Your husband anamwambia aki nimekumiss sana. Sarah anatuma zile ma love emojis alafu asemi kitu.
Hiyo ni simu yangu.
Si ni simu yako? Your husband anamtext anamwambia mi nataka leo. Sarah anamwambia kwani haukutosheka last night?
Kwani mnaitananga na house help babe, like seriously?
What's going on?
Hakuna kitu kama mapenzi hapo.
Ai, hapana. Hakuna venye mnaweza tumiana hizo text, hapana.
Anamwambia ati kwani haukutosheka last night? Ni nini yao mlikuwa mna discuss?
Ah, sasa unajua kwa nyumba anafanya kazi mingi. Si mambo na mapenzi.
Kazi.
Sasa ndio mara zingine nataka kumjulia vyenye yako anaendelea aje, kama amefua kama nini, lakini si mambo na mapenzi.
Ai.
Your husband anamtext anamwambia venye Sarah anamwambia kwani haukutosheka last night, your husband says jana niliharakisha cause wife alikuwa karibu kurudi home. Akatext akasema ati okay, no wonder uliniumiza kiasi, you are a bit rough. Bwanako akamtext akamwambia I thought uliniambia unapenda nikienda hardcore. Alafu Sarah akaweka malove emojis tena.
Tueleze. What are you talking about? Okay. Mi hapa sielewi. Huh? I hope si venye nafikiria.
Si hivyo, usikuwe na hivyo maiti.
Hapana. Hizi text si genuine.
Ni genuine.
No, you have something like, ai, hapana.
Wewe unaelewa napenda huyo msichana wa kazi. Si hata nilimwambia nitamuongezea pesa.
Sikatai unapenda.
Hata nisema nitamuongezea.
Sikatai ulikuwa umeniambia, lakini hapo si hamuongelelei kitu kuhusu job.
Kwa sababu kwa nini wewe umtext umwambie hi love, yeye aseme hi sweet, how have you been? Unamwambia niko sawa, natoka job by 1 p.m. Ushapika? Yeye ana text anasema yeah, niko almost kumaliza, hata mama Blessing alitoka asubuhi vile ulienda job. Your kid is called Blessing?
Yeah.
Okay. Your husband akasema ati ah, good, that gives me time kukudara vizuri, leo you're going to scream my name.
Sio ni nini? Sio ni chat iko clear. You are in love.
Unaona
You are in love with my house help.
hapo kwa love ni kama tu vyenye naitanga mtoto wetu Blessing na muita love.
No, no, hapana. Hii inaonyeshana very clearly mko in love. You are having an affair with my house help.
No. Ah ah. Ah ah. Trust me. Ah ah.
No.
Kwa nini unamwambia leo utamdara vizuri?
We, tueleze.
Ni ile tu lugha unatumia chat, asiboeke tukichati, lakini si kusema ati ah ah.
So there is nothing going on between you and this girl.
Nothing like love.
Hata akikwambia ati aki baba Blessing unafanya na kuwa shy na naogopa tunaweza patwa kama ile siku ingine mama Blesso alikuja karibu atushike. Wewe ukamtext ukamwambia hawezi tushika, tutakuwa very careful. I just want to fuck you today.
So all this imekuwa ikihappen behind my back.
Hiyo ni simu yangu.
Sio simu yako?
Si ni wewe umepatiana, si ni yako?
Okay, mimi
So relationship yako na huyu msichana ni gani haswa? Kwa sababu conversations of course mnaongea, mnasema everything na wewe unasema you are not together.
Mimi napendanga huyu msichana wa kazi sana. Juu ako na bidii.
Okay.
Ako na bidii sana. Anafanyanga kazi haraka haraka. Kwa hivyo natakanga mara mingi kukaa tukiongea na yeye, lakini si ati ni ile mapenzi nini.
So
Ah ah. Ni venye tunamfuatilia kazi vyenye inaendelea, mambo yote vyenye kwa nyumba kunaendelea, lakini si ati kuna relationship iko hapo ati love.
So hata
Ah ah.
So hata saizi ukampigia simu umwongeleshe umwambie something hata
Ah, niko sure vyenye anaweza respond si kitu inaweza hivyo nasema ndivyo ata respond. Juu si mapenzi sio nini.
Do you trust your man?
Okay, mi namtrust.
Unamtrust hata after kuona whatever we have seen?
Eh, namtrust. Namtrust cause nimekuwa nikigo through na sijakuwa nikiona text kama hizo.
So what we are going to do, wewe umesema hata haujui huyo msichana anaitwa Sarah, si ndio?
Eh, mi pangu namrefer ni Mo.
Ni Mo.
Yeah.
But tumeona namba na tukaona profile ni yeye, si ndio?
Eh, ni yeye.
We want your man to call this Sarah. Mcall tafadhali. Mpigie simu.
Sahi.
Yeah, mpigie simu. We want to confirm something kwa sababu pia hatutaki kuharibu nini? Kuharibu ndoa za watu.
Okay, ni lazima tu confirm na simu.
Mpigie.
Okay.
Kama hakuna kitu mpigie.
Mweke loudspeaker.
Na akoni sahi. Oh, imeenda.
Umemweka loudspeaker?
Eh, ako loudspeaker.
Nataka umcall, umwambie I am horny today.
Hello.
Hello.
Hello babe.
Yeah.
I'm feeling horny today.
Sikusikia vizuri. Hello.
Kaa hapa juu.
Hello.
Yeah.
Hello babe.
Nasikia unamrefer babe.
Okay, ni venye.
Mwambie I am feeling horny today.
Kusikia?
Okay, I'm feeling horny today.
Yeah.
Missing too much.
Kazi kutosheka jana.
Nilikuwa nasema
Ah.
Okay.
Muulize anafanya nini nyumbani sasa.
Okay.
Ati?
Sasa unafanya nini?
Niko tu home hadi madhe yuko. Niko tu hivyo home.
Umemaliza job?
Ah, kitambo sana. Niko tu hivyo kwa kiti, nimekaa tu hivyo.
Mwambie uko horny.
Okay. Niko horny.
Eh?
Niko horny saa hii.
Uh-huh.
Nakumiss.
Utakam?
Sawa, sawa, acha nikam.
Unakam?
Sawa.
Unataka nivae nini?
Si, okay, vaa ile ulikuwa umevaa last time.
Ati?
Vaa ile ulikuwa umevaa last time.
Ai. Acha nijifunge towel tu ili ukikuja ni kuanza maneno.
Mwambie sawa.
Sawa, acha nikuje.
Sawa.
Bado unapinga? Hmm? Hmm? No, hata umeambiwa umpigie, unamrefer babe surely. Our house help.
Venye umemwambia uko horny amekwambia nini kama unakuja?
Yeah. Hmm? Na akakuuliza avae nini? So mmekuwa mkifanya hivyo.
Haijawahi fanyika.
Imewahi fanyika juu.
Haijawahi fanyika.
Hiyo ni kitu iko. Hmm? Imefanyika juu already tushasikia.
Napendanga akiwa amevaa hivyo but si ati ni kitu okay.
Like how unapenda akiwa amevaa hivyo how? What's the relationship between you and her?
Ni ile tu ya boss na mfanyikazi, si hakuna kitu ingine.
Boss na mfanyikazi. For how long mmekuwa mkifanya hivyo?
Okay. A month ago, lakini si ati okay, okay.
Wacha kujaribu nikaa unaenda hivi cause ni kitu already iko open. Hmm? So ni poa tu uongee ukweli juu ishajulikana. There is nothing to hide. Imeshajulikana. Hmm?
Lakini unajua sasa siwezi kubali kitu haiko.
No, si ati huwezi kubali. Nimekuwa hapo, nimekuwa nikijisacrifice kama bibi yako. Hmm? Najisacrifice hata nikiwa mgonjwa. I've been always there for you. Hmm? Unarudi unanicheat na our house help. Hiyo ndio nini?
I think the language ndio baya, lakini usinichukue na ubaya, usiniache na usinichukue kwa ubaya.
Ah ah. Hapana. Hapana.
Okay.
Hmm? Hmm? Okay. Still tumejua mko na anafea na bado unajaribu kukana. Nimpigie?
Nilikuwa naona twende tu tusuluhishe hiyo maneno tukiwa kwa nyumba wawili.
Haya, hapana. Mnaenda na nani? Hmm? Mnaenda na nani? Hmm?
Na kuomba tu.
Hapana.
Usimpigie hapa juu sasa hapa unajua hapa ni kwa barabara na tunaenda shopping.
Hmm? Hapana, si lazima tuende hiyo shopping.
Calm down.
No.
There is no way unaweza niambia ni calm down well nimejua unanicheat na our house help. Ndio maana ulimleta, nikakwambia nitafute, ukasema we ni wewe utatafuta.
So yeye ndiye alitafuta huyo house help.
Ni alimtafuta.
Do you want to call her to confirm whatever they have discussed here?
Eh, naweza mcall cause there is something hidden, cause me hata na namreferringi ni Mo.
Okay.
Saa naona tena anaitwa Sara. That's why nikikuuliza simu yako Sara ni nani, uniambiangi ni nani.
So ni issue umekuwa ukimuuliza before.
Nimekuwa nikiona they have been communicating like a lot, lakini nikimuuliza arifai anasema si house help. Hajai niambia amemsave hivyo cause mi namjua ni Mo.
Okay. Hebu mpigie simu basi tusikie. Yeye ndiye anakaa kwa nyumba na mtoto.
Leni yetu tumeachia mtoto.
Na amekuwa mkiishi aje wewe na yeye? What is your relationship like?
Amekuwa mpoa sana, in fact ako very obedient. Sijaona ubaya wake so far. Amekuwa akiniangalilia mtoto poa.
Hebu call Jack so that you can talk to her, confirm everything.
Lakini silabu ungetulia tu.
Hapana.
Namba yake uko nayo?
Niko na namba yake.
Oh, unanunua credit.
Eh, nanunua credit.
So mzee, umekuwa na huyu Sarah, mko intimate? Are you guys in a relationship?
No. We are not.
Mweke loudspeaker.
Hello?
Hello?
Hello, Nimo?
Yo.
Ati ni nini hizi nasikia? You are having an affair with my husband.
Kai, pole madam.
Pole ya nini? Surely, like seriously?
Kai, si mimi, ni yeye alianza hiyo story.
Okay, sikatai akaanzia. We na wewe ukakubali na mkaendelea behind my back.
Hapana, sasa si ni yeye aliniambia tu hakuna mwenye atajua hiyo story.
Akakwambia aje surely? Na we ni mtu mzima, ni alikumekia decision.
Ni aliniforce.
Akakuforce like
Yeah.
alikuforce
Alikuwa anakuja usiku kwangu.
na we ukakubali.
Sasa nitafanya nini?
Okay, fanya hivi, napiga simu mtoi achukuliwe, natuma sistangu achukue mtoto.
Eh. Kai, si pole. Nimesema pole.
No, by the time nafika kwa hiyo nyumba nisikukute.
Sasa unataka niende wapi na niko na mimba yake?
I don't mimba
Eh, umesikia nimesema aje?
ati
Eh.
ni hivyo kunaenda
Hapana. Wacha fujo. Tafadhali.
fujo nini? Mimba.
Wacha twende tukaongee wote watatu.
Mnaenda kuongea na nani?
Wacha twende tukaongee tusikizane.
Mnaenda kuongea na nani? Mnaenda kuongea na nani?
Mapenzi inakuanga na shinda mingi.
Ah, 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 shida ni wewe na ni yako na mapenzi yako.
Wacha twende tuka...
Mi huko sijui.
Usiniaibishe juu ya watu.
Hapana, hapa si mambo na aibu. Aibu ni wewe unajiaibisha.
Twende tu kwa nyumba tuongee mambo yote iishe, tu discuss.
Hatuendi. No, siendi, hakuna pahali naenda na wewe.